Welcome and welcome back to my YouTube channel.
Chele?
Yeah, this is the Gathimiti's family. If you're new here, I'm Mama Twins. Eh? Yeah, so today guys, I'm at my humble kitchen. Yeah, and guess what? Today we are cooking. Before tuingie ina cooking. Tena najua mnaona mabadiliko, hakuna curtain. Nilitoa curtain eh. Jeff Koinange akikuja huku asiulize hizi vitambaa zinawekwa huku ni za nini eh? Yeah, so nikaamua nitoe nikae kistaarabu yani eh. And so today guys, we are going to cook rice. This is rice. Nani hajui rice?
Rice ni?
Ati rice ni he?
Ah, hiyo ni rice.
Mchele. Yeah, we have rice, we have tomatoes, tomato, yani tomatoes and we have our yellow beans.
Ati tomato.
Nimenunua yellow beans eh. Yellow beans ndo poa kwa haiharibikiagi mtu tumbo. Nikaambia huyo mama muuzi niekee maji ya maharagwe. Nilisikia hiyo maji ya maharagwe inaongezaga damu eh. Sijui ni ukweli ama ni uongo. But I love it when it has that manji manji eh. Yeah, huyo mama sijui mbona namuamini hadi kuliko kivuli yangu wa rai birai wa marai. Yeah, so hii mchele hatupiki kiushago. Hii mchele leo nataka kuichemsha. Hey, maji imeshachemka. So hii maji nilikuwa tu nimeweka chumvi. Ni maji plain, sija hata salad. Sina salad ya kuwaste na mchele ya kuchemsha. So mimi siekagi, sina masaa ya kuwaste salad. Lakini I promise you ile siku nitaajiriwa kwa Kapa Oil Refinery. Hey, sahani yangu favorite nayo imeanguka. My favorite kifuniko imeanguka. Siku ile nitaajiriwa kwa Kapa Oil Refinery, I promise you. Kila kitu hadi chai nitakuwa na kaanga. But because I am jobless as I'm a stay at home wife, lazima nikuwe mtiaji. Yeah, cause lazima nijaribu kunyoka vitu kwa hii nyumba, pia mimi nipate saving, nikuwe na pesa yangu eh. Yeah, so guys, the recipe, sa recipe ni nani hajui? Hii mchele tunaichemsha kwanza. Hey, kwa nini nashuti kama sijajipanga? Wacha tuichemshe kwanza. Si kuchemsha, hii lazima ioshwe mara mbili. Mimi naoshanga mchele, I normally kuosha mchele ili hiyo dawa itoke. Kuna wenye hawaoshagi wanaekaga tu, but for me, mimi naoshanga eh. So guys, ndio hiyo nimeosha. Kwanza nimeoshea dish yangu ya chapo. Hii dish mimi naekaga chapo. Yeah, cause napenda chapo zikiwa hapo. So unaona kitu yenyewe ni transparent ili muone kazi yangu safi. Hata mgeni akiwa hapo tu anaziangalilia hapo, anaona kazi yangu safi. Chapo zikiwa hapo yani ndani eh. Yeah, so sina ingine ya kuoshea. Pia this is my favorite dish. Yeah, and finally wacha nikoroge. Nitakoroga tu, mi I usually kukoroga. Nakoroganga nikishaeka tu hivyo. So nitaifunika. Niifunike na my favorite dish ya nonre hadi iive.
Nikate.
Ni baba. Yeah, so guys, nimeshaeka mchele. Yeah, nagojea iishe maji eh. Yani inaitwa aje? Yani iive. Yeah. Bado nikitayarishaga 1 2 3 hapa. Cause kuna kukatakata kitunguu. Hizi nyanya lazima nitayarishe. Na msisahau niko na maziwa yangu fresh. Niko na maziwa yangu fresh hapo eh. Yeah, maybe itakuwa part of cooking this maharagwe. Naonaga watu wakipika by the way eti maharagwe na maziwa na shindwa how. Hii yangu sijui, acha kuchukua mtoto. Hii yangu sijui kama nitaweka maziwa cause mimi naona yangu tayari iko na maji ya maharagwe. Msisahau yangu nimeweka maji ya bosho. Yeah, so bado ikiwekwa maji ya bosho bado mtu huweka maziwa, mimi sijui. Naonaga mkiweka maharagwe maziwa, lakini mimi sitawakopi. Kila mtu anakuanga na mpikire yake. Yaani kila mtu kuna kuanga na venye huwa anajipikia. Anapika chakula yake. So mimi siwezi copy mtu eti nijaribu kupika kama mtu fulani. I cook on my own ways. Yeah, so guys, before mchele iive, nimeona iko karibu kuiva na nikaifunua cause inamwaga supu. Na kwa Wakikuyu ni vibaya sana chakula ikimwagika supu eh. Yeah, so mi nikaifunua nikasema hiyo supu haitapotelea chini eh. Yeah, so nikaamua nikatakata kitunguu yangu na hizi nyanya before mchele iishe maji. Mos mos mos, haraka haina baraka. Yeah, bado tukigojeaga iishe maji. By the way, kama huja subscribe, sasa nini inakufanya usisubscribe kwa channel ya mtu kama mimi? Napika hapa, niko na newborn, niko na matwins.
Hey, najaribu kujituma, mumekataa kusubscribe. Ni kama hamtaki tufike 50K. Hamtaki tufike 50K subscriber ama ni aje watu guyas? Watu guyas. Na nisema venye tunasoga ndo nitawafanyia face reveal. Na pia niwafanyie gender reveal, name reveal. Hizo zote nitazifanya pa once. Pa nitagonga hiyo ikiwa video moja eh. Sitakuwa na time ya kuwaste mimi. Yeah, na by the way nilisema kama unataka kushoot na sisi wimbo, kama we ni upcoming msanii, unaweza tukoro through 0758 892 706 eh. Hiyo ni ya bwanangu eh, na msimukatie, hiyo ni business number. Msilete usherati hapo. Si mnaona pia nyinyi tunalea na lazima nitafute za diaper eh. Sasa mkianza kumkatia si maziwa itapotea. Yangu sidhani inaweza potea na venye since nipate huyu mtoto mi napenda kula. Mi siku hizi nimekuwa kura kura. Yeah, that is his number 0758 892 706 eh, for business only. Kama unataka photoshoot, audio kama we ni msanii upcoming. Yeah, na pia video, audio za wimbo anafanyanga eh. Tunafanya kazi moja smart sana. Na kama uko na ruracio, udhoni, hizo zote tunafanyaga eh. Tunafanyaga hizo zote. We cover up everything. Hata kama huyuko Kenya unataka kufunguliwa hiyo YouTube channel. Yeah, just WhatsApp him. Yeah, na pia akuguide venye steps to step, how about editing, posting, hadi ifike hapo kwa kunini eh? Kwa kulipa. Anafanyaga hiyo kazi yote, anafanyaga kila mtu hiyo kazi ya bora bebe ukuwe available, msikizane, akufungulie. Ya, anafanya tu kazi safi. Na mtupe kazi. Mimi sitaki siku moja nikuje hapa kuwaombaomba, he, munajua aje mimi hata sina diaper, he, bwanangu hata hajakuwa kazi. Mimi sitaki kulia mashida hapa, so lazima nijitume, niwaambie shughuli yenye tunafanya huku ground, si kuposti tu kwa social media ati mumeona tumefanya content. Ya, bado kwa ground kuna venye tunajituma eh. So through hizo mavideo ma photoshoot, kama uko na birthday, we mpigie tu, na we wacha roho baya, mpigie tu tupate za maziwa eh. Tupate za maziwa na nipate za diaper. Kwanza hapo diaper hapo dokiwa diko kama hamjui. Juu pia mi najua nikimtafutia customer na nitamwambia hey, na nilikutafutia customer, you guess what, nipe share kidogo. Pia mimi si kukuomba kila kitu ti sasa nataka za pad, nataka za credit pia wewe unirushirie kakitu eh. Yeah, so guys, mchele yetu imeiva, imeisha maji. Si mmeona imekauka kauka pia nyinyi. Yeah, so tutaitoa tuwekelee maharagwe, tuwekelee bosho. Maybe kuna mtu ana shida huyu na kimama naye si anakulaga mashagura. Hii mashagura ndo imenilea, maharagwe na bosho. Full stop. Hata si lazima avocado ikue. Maybe kuna mtu anashangaa na mimi, hey, machakura naye. Ha? Mi by the way sipendi chakula za kistaarabu. Mimi hata nikikuja kwako unipee githeri, kwanza githeri mi niko sawa kabisa. Hata usinipikie hizo masafasi. We nipee tu githeri ama unipee mchele na maharagwe ama pika tu madizi na uweke maharagwe. Hizo kwanza nazo niko poa kabisa nazo eh. Mi sinaga shida kwa ikifika ni chakula I can't eat anything isipokuwa tu mawe eh. Yeah. So nikikuja kwako wacha kushindilia kunipikia mapilao hapo. Mimi si mtu wa mapilao. Sasa Breso ni nini unapigia kelele for real? Yeah, so guys, nimeona time is running out na kesho ni shule. After kukatakata nyanya zangu nikaona wacha niweke chumvi zivanie, niweke pamoja after kitunguu sasa kuiva. Na kitunguu msisahau ni ile ya majani eh. Kitunguu nayo ni ile ya majani. So nikaona hapana, si ya majani. Leo sijapika na ya majani. Leo nimepika na hiyo ingine. So nikaona wacha niweke chumvi zivanie na hizo nyanya. Ya, zivanie na nyanya zote, hakuna time ya kuwaste. Zote ziive pamoja. Yeah, and tugoje kitunguu yetu iturn brown. Mlisema lazima iturn brown.
Hey, mi naona nikiwaste time na watoto kesho wako shule na lazima ni shoot na mi mwenyewe ndo kujishoot. Yeah, so guys, mi kifuniko nayo nakuaga na moja tu, ile moja tu mnajua. My favorite kifuniko ndio hiyo eh. Hii ndio kifuniko yangu favorite, sinanga kifuniko ingine. So ikifika ni kufunika maji ni hii kifuniko. He? Ikifika ni kila kitu ni hii, karibu niikulie. So this is my favorite kifuniko, sinanga ingine. Yeah, so nikaona before ziive hizo nyanya ziive, si unajua lazima ziive, zikae zitoe kasurwa. Kasurwa ni muhimu sana ili kakue kamataa. Niwekage maharagwe yangu kwa sahani, nirarue karatasi. Ni nini Breso? Bag. Unaniuliza bag? Wacha kunisumbua. Bag iko hapo kwa kiti. Eish. Wewe unanisumbuaga hadi mambo hainihusu for real. Umesema hakuna kushuti na amani. Yeah, so nyanya zangu nikaona nizipodapoda, bado tunapiga kelele huku. Hey, bado mtoto naye analia anasema mamu kuja hapa kaa chini sasa ninyonye. Mimi na mimi ndio kaparo, kaparo lazima apike na hakikishe kila kitu kwa hii nyumba iko poa eh. Yeah, so nikaona sita shida hapa nikipodapoda mimi. Wacha nizieke zivanie zote, zikisikia hazitaiva zikae. Bora ikuwe ni chakula inakulika na ifike kwa tumbo. Yeah, so tumaharagwe twangu tunakaa hivyo. Si mnaona? Ni to yellow beans. Hii ni maharagwe type ya yellow beans eh. Msi confuse na maharagwe zingine. Yeah, inakaa poa sana. Na msisahau sijaweka ingredients. Yeah, ingredients ni maji, maji, maji lazima tuweke kasupu kama Kikuyu kwa wiki eh. Na ndio hako. Kasupu nako ni kwa wiki. Si mnaona pia nyinyi kanakaa poa. Yeah, na zimeiva hivyo. Sasa nifunike ziive, zichamuke hiyo supu. Niitoe nipakulie watoto. Kesho ni shule eh. Kesho ni shule. So mchele yangu inakaa hivyo. Maharagwe yangu inakaa hivyo, imeshaiva na nikazima gas. Ya mchele nayo nimechemsha inakaa hivyo. Ya chakula nayo nikapakua. Kabia Breso kuja uchukue kwanza, akatesti mchele kama iko na chumvi, akasikia iko poa. Stevo, Stevo kujia chakula yako. Na hiyo ingine nayo ni yangu. Mi nayo najipakulia chakula sahani mzima kama ya mzee. Na before wakule ni kwanza nioje kama imeoja kachumvi poa. Nisikie venye iko eh. Serve it when hot. They always say that. Serve it when hot. Yeah, so guys, ni zangu. Steve akakuja chakula zake. Ruti kando nikaekelea nailoni yetu. Si tunakunywaga nailoni.